Samueli, kijana mchapa kazi, fundi Samueli,
Odi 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 wenyewe. Ah, mishakaribia, naona leo wote wametimia.
jasiri shupavu, kawanusulu wale matapeli, waache wizi
Za saizi salama tu za hapa.
Salama.
Naona wanakijiji wanafanya juhudi kuleta leta.
Eh,
Safi kabisa, safi kabisa.
marahaba. Karibuni.
Asante bwana. Bwana karibu. Hapa ndo serikali ilipowekeza, umeona eh? Yaani hapa wote serikali imewekeza, kama unavyoona mahindi yanakuja, ndizi, yani vitu vipo. Umeelewa eh? Kwa hiyo angalia yuko wapi? Yaani hapa angalia, maana kuna una matatizo, hebu angalia sasa hapa. Umeelewa eh? Angalia. Maka ulisema mimi nina mtoto, mimi nina nani? Angalia watoto wote ndo wao. Yaani hao wote serikali angalia.
Uzukupo warimene wameyogo na kutafuta mwanangu kumina jutia, oh, najutia mwanangu, upo wapi?
Una shida kwani?
Fungua mdomo wako na kuta mama.
Wewe bwana, nimekwambia angalia. Shida yako moja. Ushanielewa? Yaani unanisumbua kweli, twende tukamuone. Umeona bwana eh? Wewe umesha siku unaniambia tuondoke.
Mwenyekiti bwana, mimi naomba niongee kitu kimoja tu hivi.
Kitu gani? Yaani wewe unifuata, twende tukaangalie mtoto. Umeona bwana, mimi mtoto wangu kapotea, tumeenda mpaka pale. Angalia mtoto, angalia kama kuna mtoto wako, naambia tuondoke. Yaani sasa umenipeleka pale ili iweje?
Mwenyekiti, mimi lengo langu nisikilize kwanza yani.
Taratibu. Sawa, nikusikilize. Umenisoma kufika mpaka pale, umeangalia watoto. Mwanao umemuona?
Hapana. Mwanangu mimi sijamuona. Na ndo sababu ambayo nataka nikwambie sasa.
Nakusikiliza.
Ulivyonisumbua mimi kwenda pale. Kwa pale tulipotoka sasa hivi kwenda kumwangalia mtoto. Mimi sikufichi, nakwambia ukweli. Mimi mwanangu simjui. Mimi nilivyofarakiana na mpenzi wangu toka akiwa mjamzito. Kwa hata alivyojifungua sijui, mtoto wangu alivyozaliwa simjui. Yaani mimi naenda namwangalia mwanangu kwa hisia tu, ili labda nimuone mtoto kafanana na mimi. Yaani ile sura ile kopi ndio nakasa huyu mwanangu. Sasa pale sijaona sura yoyote inayofanana na mimi. Maana pale mwanangu mimi hayupo.
Sawa. Kuna kuelewa? Sawa. Umeona bwana eh? Tulivyotoka mpaka pale nilivyokusumbua, umeona eh? Ukufika mpaka pale ukaangalia, umeona eh? Au na mtoto wako, alafu kumbe wewe au yani wewe haujui mtoto wako ulikuwa na maana gani?
Mwenyekiti, hisia tu yani, unajua wewe mwenyewe ukiwa na damu yako pale, sura kidogo, hata sikio linafanana, miguu, pua, si macho nini, unaweza kuona kabisa hii kopi yangu.
Sawa, kwa maana hivyo
Lakini sasa mimi sijaona pale, hamna mwanangu mimi pale. Sasa bado naendelea kutafuta mwenyekiti.
Kwa maana hivyo wewe ulikuwa unatafuta mtoto kwa hisia. Mtoto wako umjui.
Hapo umenielewa. Mimi mwanangu simjui, ila hisia ndo zinazozitafuta mtoto sasa.
Hisia, tafuta mtoto, mtoto wako umjui. Sawa. Kwa maana hivyo ulimtelekeza mtoto au ulitelekeza mimba? Ni kwa muwazi, yani ulitelekeza mtoto au ulitelekeza ujauzito? Yani wewe ndio ulitelekeza, kwa muwazi.
Yaani wewe unajua mapenzi mwenyekiti.
Sawa, ulitelekeza mtoto au ulitelekeza ujauzito? Yaani nataka kujua hapo.
Umama jumekwisha, binadamu wamekuwa kama wanyama. Oh, vileke vigende, oh, vigende.
Mama, naomba uje hapa.
Mama,
Mama, hapa kumkuja mwenyekiti na Konda.
Mama, upo wapi?
Wamekuja hapa wameangalia watoto kisha wameondoka.
Fungua mdomo wako na kuita mama.
Sijui, naona hayawi hayawi sasa amekuwa. Mwambie mmeo awe makini mama. Sawa mama.
Haya, sawa.
Sio kimasiala siala, awe makini.
Mzigo wa mapenzi ya kumwelemea shetani, kamwamini Mungu mpaka katusua shetani. Fundi Samweli alishafumania mkewe na jirani, alivumilia Samweli, alipigania awe mashughuli.
Bwana, mimi bwana mwenyekiti wewe nani mwenzangu.
Fundi Samueli.
Mapenzi yamenifanya nitelekeze mimba.
Kwa hiyo ulitelekeza ujauzito.
Sasa mwanangu sasa hivi
Taratibu ulitelekeza ujauzito. Kwa nini usitafute ujauzito? Yaani kwa nini usiende mimi mwenyekiti natafuta ujauzito wangu, kwa nini usitafute ujauzito?
Kwa miaka ambayo mimi nimeachana na huyo mke wangu mimi, hakuna ujauzito utakaobaki hadi leo. Kwa hiyo maanake mtoto kashazaliwa.
Sawa, kwa maana hivyo kumbe wewe ndio midume ambayo inatelekeza wanawake na ujauzito alafu mnajisifu yani nyinyi ndio vidume, si ndio? Wewe umeona ndio ukweli, sio taratibu. Kumbe wewe ndo katika vijana ambao wanatelekeza wanawake na ujauzito, si ndio eh? Ndio maana nilikuwa kila nikitazama nikiangalia kwamba huyu wapi, huyu mwananchi wangu, sio mwananchi wangu, anaingia anatoka. Wewe sio mwananchi wangu. Sasa nisikilize. Yaani hili limefika kwa mwenyekiti, wewe jela. Kazi. Umeniambia mwenye umetupa mwanamke akiwa mjamzito. Yaani maana yake kateseka.
Sasa unapiga kelele sasa, yani mwenyekiti wewe ujue mtu wa serikali. Vitu kama hivi lazima uwe nakaba.
Mimi ni serikali. Ndio maana hili lazima nilibebe liniume.
Sasa kwani
Wewe kumbe katika vijana ambao mmetelekeza, yani umetelekeza mjamzito, yani maana yake kazaliwa na mtoto mjui, anaishi mazingira magumu, yani wewe ukiwa upo unaishi vizuri, mtoto kateseka.
Sasa masuala ya ajira yanakujaje hapo mwenyekiti?
Ujui eh?
Mimi najaribu kukwambia namna ambavyo mimi nilivyoteseka au ninavyoteseka kumtafuta mwanangu. Nimekuja kwako, yani unisaidie sasa.
Yaani wewe umekuja kwangu mimi kuja kuonyesha kwamba mwenyekiti, mimi ndo kidume nilikuwa nimetelekeza mwanamke na ujauzito, mwisho wa siku sasa hivi namtafuta nimchukue mtoto wangu. Ulishindwaje kumhudumia mpaka ukaamua kutelekeza, sasa hivi unatafuta mtoto? Ulishindwaje? Wewe jela.
Umama jumekwisha, binadamu wamekuwa kama wanyama. Oh, vileke vikende, oh, vigende ama vingi vimejiozea, oma vingi vimejiozea, oh, vimejiozea. Kwanza mtunze mtoto, hilo ndo agano Mungu amekuletea. Samuel mwanangu, chunga mtoto huyo Mungu amekuletea. Oh, Samuel, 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 Samuel. Samuel mwanangu, chunga mtoto huyo Mungu amekuletea. Oh, Samuel, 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 Samuel.
Oh, dunia tumekwisha sasa, binadamu wamekuwa kama wanyama. Vileke vikende, maana watu wamejiozea ubinadamu umesahaulika, wengi tumekuwa wanyama. Oh, dunia mama dunia, bora vigende, oh, dunia bora vikende. Samuel mwanangu huyu bora umlee mpaka akuve, hiyo ndo zawadi Mungu alivyokuletea.
Mimi naenda huko. Wewe jela utaenda.
Ushanambia mwenyewe kwamba wewe umetelekeza mtoto.
Mimi masuala ya jela tena ameingilia vipi tena hapo? Mimi changamoto za mapenzi unazijua.
Changamoto za mapenzi kama ukimbie. Alafu umeacha mjamzito. Angetunzwa na nani?
Mimi hapa mimi mwenyekiti bwana.
Taratibu, taratibu. Wewe ulimtelekeza mwanamke au ulimtelekeza mimba? Yaani ulitelekeza mimba na mtoto.
Bana mimi nimetelekeza. Sijatelekeza, mimi nimegombana na mke wangu, mimi kipindi ambacho mimba. Sijamtelekeza. Yaani mimi sijatelekeza.
Yaani Wewe ndio maana kutana mtoto wa kike anakimbia kwa hiyo, nakimbia mwanamke mwanaume, eti mwanamke tu nakimbia mwanaume lazana, nakimbia mzee. Utakuwa ndo wewe. Yaani akili yangu inaniambia ndo wewe.
Sasa mimi simjui yule nilimkimbiza, mimi sijamkimbiza mtu.
Ujue na huwezi kujua. Yaani wewe unawakimbiza wengi mpaka wewe mwenyewe hujui, wewe mwenyewe hujijui unawakimbiza wengi. Nisikilize. Nimekusamehe kwenda jela. Umeelewa eh? Nimekusamehe kwenda jela. Ila utaishi kwa tabu, damu itakutafuna. Yaani haiwezekani wewe unatelekeza ujauzito. Haiwezekani wewe afu unatafuta mtoto. Umeona kinachokuumiza? Sikiliza. Sina mtoto wako. Yaani kijiji hakikutambui. Kwa sababu wewe mwenyewe utambui mtoto, unanisumbua, angalia watoto hujui. Sikupeleki jela, lakini hiyo damu itakutesa. Kuwa makini. Msikimbie watoto, eti msikimbie watoto, msikimbie mimba. Umenielewa?
Unajutia, umejutia, mwanangu upo wapi? Fungua mdomo wako na kuita mama. Wapi wangu mama yako na kutafuta mwanangu, huku nimejutia, oh, unajutia. Mwanangu upo wapi? Fungua mdomo wako na kuita mama, mama.
Jasiri shupavu kawanusulu wale matapeli, waache wizi wafanye kazi. Samweli ana mapenzi ya kweli, hatumia hasira, anatumia akili. Fundi Samweli, kupa hongera. Kutwa yupo kazini fundi Samweli, sio kama wale matapeli. Kawaokoa vijana mitaani, waache zurura, waingie kazini wapate hata chakula. Fundi Samweli, oh, kuna magumu kibao yapitia nje ndani, kawaokoa vijana wasobarikiwa nje ndani, mzigo wa mapenzi ya kumwelemea nje ndani, kamwamini Mungu mpaka katusua nje ndani. Fundi Samweli alishafumania mkewe na jirani, alivumilia Samweli, alipigania awe mashuhuri. Fundi Samweli, Mungu si athumani.
Oh, vigende ama vingi vimejiozea oma, vingi vimejiozea.
Fundi Samweli, Mungu si athumani, riziki kaja.
Akafanikiwa fundi Samweli. Kuna magumu kibao aloyapitia Jindani, kawaokoa vijana wasobarikiwa Jindani, mzigo wa mapenzi ya kumwelemea Jindani. Fundi Samweli alishafumania mkewe na jirani, alivumilia Samweli, alipigania awe mashughuli. Fundi Samweli, Mungu si Athumani.